Anabisha ananambia chunguza, jamani kizidisha ananambia koleza, nikitaka kusikia ananambia ongeza, japo imethibitishwa ila nitampoteza. Ikipanda ikishuka asijapata akaikosa na ladha yake msala, shira ya Kizanzibari, nami si mimi wala akitaka nampa
Na akili ya njaa juu mjasifanyia jizi mjazi ya jaa juu jana baba chanja, baba chanja, kuwa vyote chukua vitafune nganja nganja, chakua mwaya chakua poteza ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, asijepata madhara akaikosa na hali.
Basi wakati wanatambulisha, alianza bwana harusi kwa kuwatambulisha wazazi wake vipenzi. Pale alijinyakulia alama 16 katika alama 20. Wakati huo anaendelea kutambulisha, niliweza kumuona akibubujika na kuburudika kutazama nyuso za watu bila kutetemeka. Bwana harusi huyo akawa amepata alama 20 katika 25. Wakati huo akiendelea kuongea, niliendelea kumcheki na kumchunguza, sikuona kama tai yake wala koti lake linatetemeka, nikampa alama 12 katika 15. Wakati huo akiendelea kuongea, niliweza kumwona bwana harusi akimtazama mke wake kama ishara ya kusema unaona ninao kutambulisha. Nikampa alama 10 katika alama 12. Wakati huo sasa bwana harusi alifanya makosa gani? Ni haya yafuatayo. Ilikuwa nimpatie alama 100, lakini zimeshuka zikashuka zikafika alama 62 kwa sababu zifuatazo. Wakati anatambulisha kuna watu waliwasahau sahau na kuwakosea kosea, nikawa nimemnyang'anya alama 8 ndani ya alama 11. Wakati huo anaendelea kutambulisha bwana harusi aliweza kusahau kipenzi chake, besti wake akakumbushwa, nikamnyang'anya alama 9 katika 10. Wakati huo sasa Nilipojumlisha alama zake nikapata alama 62. Nikaja kwa bibi harusi naye. Bibi harusi alikuwa ni mahiri kweli. Nikasema huyu dada atazipata zote 100. Lakini alipoendelea kutambulisha, bwana harusi alikuwa anaendelea kutazama watu wote aliokuwa akiwataja. Wakati yeye anatambulishwa alikuwa hawaangalii. Nikasema dada tayari umejikwaa, nikamkwatua alama 10 katika alama 15. Basi dada huyo wakati anaendelea kuongea, ameongea kaenda vizuri, kaenda vizuri, kaenda vizuri, kaenda vizuri. Akamalizia kwa kusema razizi wa moyo wangu. Watu mkashangilia na kucheka. Nikamsikitikia sana, nilikuwa nimpe alama 30 katika alama 35. Nikamnyang'anya nikampatia alama 25 kwa sababu ameongea Kifaransa hakuweza kutafasiri razizi maana yake nini. Sasa muangalie jinsi neno la Mungu lilivyo la ajabu. Nimejumulisha alama zao zote, nikazijumulisha, nikatumia hadi simu zote zikaja zikagoti 62, kaonesha neno la Mungu ni chemichemi ya mambo yote. Kumbe watu hawa wamefanana alama kama walivyofanana sura na urefu. Makofi kwao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi muendelee kutembea pamoja na mfanane.
Yesu Kristo. Jina langu naitwa Faith Chakupewa, ni muumini wa kanisa la Kibaptisti Rungwe Mpya. Ukifika pale stendi ya mabasi, ulizia katibu ya kwaya Upendo na Huruma, utanipata Faith Chakupewa, aiza Mama Jonas. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwenye sherehe ya ndugu yangu huyu ambaye ni kama shemeji yangu. Ribetus alikuja kunialika, nikasema ngoja nimwage kwanza mchungaji, nimekuja na kibali cha kanisani. Katista, asante kwa kunipa nafasi. Na wimbo wangu huu hautaenda mbali na mahubiri aliyomaliza kuhubiri katekista. Katekista, kuwa makini katika uimbaji huu, katika wimbo huu sitaenda mbali na mahubiri yako.